Wa Chadema amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza yule mzee. Kwa umri wake, mi nimeenda kumwona Segerea, ni mzee sana, miaka 76 hivi. Akikufia Rais SAMIA, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani, leo ukaamka wakakwambia Dkt. SLAA is no more akiwa gerezani, unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa, na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani omuntu nagatuniri kuibora kuwa Chadema amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza yule mzee. Kwa umri wake, mi nimeenda kumwona Segerea, ni mzee sana, miaka 76 hivi. Akikufia Rais SAMIA, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani, leo ukaamka wakakwambia Dkt. SLAA is no more akiwa gerezani, unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa, na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani omuntu nagatuniri kuibora.